Sasa makosa ya kimawasiliano ndo utawala bora hapo unapokosekana. Kwa sababu sisi tunachokiangalia ni value for money. Sio? Iwepo. Umeweka msingi wa gorofa tena, alafu unakuja kuufukua tena. Sasa huo usimamizi uko wapi? Ni wewe radhi kwa fedha ya serikali. Kwa fedha ya serikali. Ujenzi wa gorofa. Nini kinanifanya nianze kuwa na imani kwamba hapa gorofa likikamilika halitoporomoka hili? Mko nyuma miezi mitatu. Ndo kwanza mnafukua tena. Hata kwa mtu ambaye si engineer anaona kwamba hapa kuna changamoto. Hata kwa macho tu kuangalia. Sasa hatuwezi kukubali fedha ya serikali ikachezewa. Hata kama ni taasisi pia ya serikali. Hatuwezi kukubali fedha ya serikali ikachezewa hata kidogo. Sasa kamanda wa TAKUKURU uko wapi?
Niko
Upo. Hapa naomba thorough investigation hapa. Mchakato walipataje MUST kazi hii? Na kwa nini mpaka sasa wana delay? Kama hawana uwezo, recommendation itoke ya uwezo wao, na kama hawana uwezo ina maana yake walipataje kazi kama hawana capability nayo kuifanya? Sababu mwisho wa siku hii ni structure kubwa. Hata tukisema tufumbe macho haiwezekani, kwa sababu ikifika juu ikaporomoka.
Haiwezekani kabisa. Tawajibika
Leo hapa jamani, nyinyi wenyewe mashuhuda, msingi ule unafukuliwa tena. Maana yake kuna changamoto. Umemsikia mwenyewe anasema huyu engineer wao kwamba unajua tulikosea mawasiliano.
kimawasiliano.
Sasa wewe unaendaje kwenye site ya mtu bila mawasiliano mkakubaliana? Kama kuna watu wa kuwachukulia hatua, tutawachukulia hatua, lakini huu ni uzembe. Mimi nadhani tuanze, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na uchunguzi huu kuanzia mchakato ulivyotangazwa, kazi ilivyopatikana, hata huyu aliyeletwa kusimamia na yeye ni sehemu ya MUST au nao wamemsubcontract.
Sawa.
Kuna shida kote, kuanzia engineer wa RS na kadhalika. Haiwezekani jengo likafika mpaka hapo ndo saizi pakaanza kufukuliwa tena, ni changamoto. Sasa hatutosita kumchukulia hatua yoyote yule, kwa sababu ndio dhana nzima ya utawala bora. Na mashaka sana hapa, hatuwezi kukubali fedha ya serikali ikachezewa. Fedha hizi zimeletwa huku ili ziweze kujenga jengo ambalo wananchi watapata huduma. Leo hii miezi mitatu nyuma, lakini hata katika hiyo miezi mitatu nyuma dalili zake zina
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.